Zaburi ya 142 inasema, kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake. Nilipozimia roho, uliyajua mapito yangu. Katika njia niendayo, wamenifichia mtego. Utazame mkono wa kuume ukaone, kwa maana sina mtu anijuaye, makimbilio yamenipotea. Hakuna wa kunitunza roho. Bwana, nimekuita nikasema, ndiwe kimbilio langu, fungu langu katika nchi ya walio hai. Ukisikilize kilio changu, kwa maana nimedhilika sana. Uniponye nao wanaonifuatia, kwa maana wao ni hodari kuliko mimi. Uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu. Zaburi hii inasema ni jinsi gani ambavyo twapaswa kwenda mbele za Mungu, tukipaza sauti zetu na kumlilia Mungu, tukitoa sauti zetu tukimuomba. Sawa sawa na mstari wa kwanza anavyosema, kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamuomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu. Maana yake ni kwamba haja zetu zote za mioyo yetu hatuna mahali kwengine wala jinsi nyingine ya kuweza mahali pa kuzipeleka isipokuwa kufunua mioyo yetu, kufunua hayo ambayo yanayotukabili, kuyapeleka mbele zake ambaye ni Mungu wetu, kuyafunua mbele zake malalamiko yetu. Anasema shida yangu nitaitangaza mbele zako. Shida zetu twazipeleka mbele zake Bwana. Anasema hatuna mahali kwengine, kwa sababu hatuna anayeweza, hatuna jibu, jibu ni yeye. Na kwa sababu hiyo yeye ndo anayeweza kutuondoa katika adha, dhiki, tabu, shida zote ambazo zinazotuzunguka. Kwa hiyo ni vizuri kuzitangaza kwake yeye ili Bwana mwenyewe aweze kutenda. Asema nilipozimia roho uliyajua mapito yangu. Aha, kwa sababu yeye anaona, anajua. Hakuna ambacho kionekani mbele zake. Katika njia niendayo wamenifichia mtego. Yaani katika ugumu wote ambao maadui amelenga ama ametenga ama ameweka kizuizi mbele za Mungu, kizuizi hicho kiko wazi na kinaonekana. Na kama tutakuwa wepesi wa kuweza kupaza sauti zetu na kumlilia Mungu katika yote yale ambayo yanayotuhusu, ina maana ni rahisi yeye kutuondoa katika mitego hiyo iliyojificha, tusiangamie wala tusitegwe na kuharibiwa, kwa sababu atatutengenezea njia pasipo njia. Anasema utazame mkono wa kuume ukaone, kwa maana sina mtu anijuae, makimbilio yamenipotea, hakuna wa kunitunza roho. Inapofika mahali mtu umelemewa katika nafsi yako, roho yako imedhoofika, hakuna mahali ambapo unapashwa kwenda ni kwenye kumlilia Bwana, kwa sababu yeye ndo anayeweza, ndo anayejua mioyo yetu na ndio kimbilio letu, na yeye ndiye ambaye anayeweza kuitunza roho zetu katika kuzimia moyo kwa nafsi, isije roho ikajeruhiwa ama ikaharibiwa ama ikarudi nyuma, ikashindwa kujihudhurisha mbele zake Bwana. Anasema Bwana, nimekuita nikasema ndiwe kimbilio langu, fungu langu katika nchi ya walio hai. Mfanye Bwana kuwa kimbilio lako, mfanye Bwana kuwa fungu lako katika nchi ya walio hai. Duniani tuko wengi, lakini wacha Bwana awe fungu langu, kwa sababu anapokuwa fungu langu, yeye anakuwa kimbilio langu, na kwake ninajificha, na kwake nitakuwa salama. Anasema ukisikilize kilio changu, kwa maana nimedhilika sana. Uniponye nao wanaonifuatia, kwa maana wao ni hodari kuliko mimi. Tunaviziwa katika kila kona tunaokwenda nayo, katika kila kona tunaoishi, adui anatuvizia. Ametega mitego yake na mapepo yake kila mahali. Ni kwamba kwa macho ya damu na nyama hatuoni, lakini ni kwamba tunaviziwa. Lakini pale mahali ambapo nitakapokuwa nimemwacha Bwana akawa yeye fungu langu, ina maana kwamba sitadhilika. Ina maana kwamba Wanaonifuatia ataniponya. Ina maana kwamba pamoja na kwamba watu hao ni hodari, kwa maana mapepo wamejipanga ni hodari kuliko mimi, lakini nguvu zangu nazitoa kwa Bwana, na Bwana ataniepusha na Bwana atanishindia. Kwa hiyo anasema uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu. Kutafuta kuzungukwa na wenye haki ni pale utakapomwacha Bwana yeye akukirimu. Unapokaa mbele yake, unapoachia nafsi yako ikamwishia yeye, nafsi yako kwanza itatoka kifungoni na itafuatiliwa, yani wenye haki watataka kujifunza kutoka kwako, kwa sababu watu wengi wako katika vifungo, na watakapoona ule uhuru ulioko ndani yako baada ya nafsi yako kufunguliwa kutoka kwenye kifungo cha adui, ndiposa wakati unapomshukuru Mungu, wewe unashukuru jina lake Bwana, lakini watu wanalia, watu watatafuta kutoka kwako. Furaha hiyo ya shukurani inatokana na nini? Ndiposa wenye haki watakuwa wamekuzunguka, na ndiposa wewe utaweza kuyanena yale matendo makuu na kuyasimulia ule uweza wa Mungu katika maisha yako. Kwa hili neno ambalo Bwana ametupa asubuhi ya leo, tukumbuke ya kwamba sauti zetu tukazipaze kwake kama inavyosema mstari wa kwanza, na tukamlilie Bwana kwa sauti zetu tukimuomba dua. Na mstari wetu wa mwisho wa 7 anasema ili Bwana atutoe kifungoni na ndipo tuweze kukirimiwa. Yani yeye Bwana atukirimu. Katika kutukirimu wenye haki watatuzunguka na watajifunza kitu kutoka kwetu watakapokuwa wameona yale matendo makuu na ule uweza wa Mungu ambao unaonekana kwetu. Uweza wa Mungu unapoonekana kwetu una mafunzo ndani yake. Nguvu ya Mungu inapoonekana kwetu una mafunzo ndani yake, kwa maana kwamba watu watakao kunifuata watataka kujua, watataka kupokea, watataka kuona kile ambacho Bwana amefanya kwangu. Na kama hakuna kitu Bwana amefanya, ina maana mtu atanifuata anatafuta nini kwangu? Maanake sina kitu cha kumpa. Bwana anasema kwamba palipo na mzoga ndipo wakusanyikapo tai. Wale tai wanafuata ule mzoga. Sasa wacha na mimi nifanyike kuwa mzoga ili tai waweze kunitafuta. Na nitafanyika kuwa mzoga tu pale mahali nitakapokuwa nimekufa. Yaani ninatoa harufu mbaya katika dunia, lakini harufu ya manukato mbele za Mungu. Kwa maana kwamba nimempendeza Mungu, kwa maana kwamba nimempa yeye nafasi yake ya kwanza, nimempa yeye akawa kimbilio langu, na yeye basi anatenda. Kwa hiyo anapotenda, tai watakuja watakusanyika mahali mzoga upo. Na watakapokuja kukusanyika mahali pale, ndiposa basi yale matendo makuu ya Mungu yataendelea pia yakidhihirika kwao, kwa sababu na ile siri ambayo Bwana ameitenda kwangu itaonekana kwa uwazi kwao, na wao pia watafunguliwa na Mungu atakuwa ametenda kwa utukufu wake. Jina la Bwana.